ODM has started showing signs of panic because they should not try and intimidate the IEBC or to give IEBC conditions when it is 34 days to the election. The law that is there is for all candidates and all Kenyans. You cannot try to change the law at this hour. So watu wa ODM, muache kutoa vitisho kwa IEBC. Muache kuambia watu mtasusia. Hii mambo ya kusema mnasusia ni dalili ya kuonyesha sasa ile opinion polls mmekuwa mkitoa za uongo, ati nyinyi mko mbele, mumeanza kuona dalili kwamba mtashindwa asubuhi na mapema. Kwa hivyo muache kujaribu kuingilia IEBC. Sisi tukiwa kwa ile NASA, mimi nikizunguka hapa nikisema NASA, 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 sikuwa najua kwamba Uhuru alikuwa amenasa huyu Raila na mimi ninatembea tu. Kwa sababu wakati koti mahakama kuu ilisema turudie uchaguzi, sisi tulikuwa tumejipanga tuende kwa uwanja, lakini baadaye yule alikuwa candidate wetu kwa mrengo wa NASA akasema atasusia, na hatukuwa na candidate kwa huo uchaguzi. Lakini wakati huu sisi tuko na candidate wetu wa Kenya Kwanza ambaye ni William Samoei Ruto, na sisi tunasema tutafuata sheria, tutatii sheria ya IEBC na IEBC isimamie uchaguzi. Hawa jamaa walikuwa wanapenda kusema kwamba wana deep state, ati hao ndio wanajua vile watapanga uchaguzi, lakini sasa wenyewe ndio wameanza kulalamika kwamba mambo ni mabaya, mambo ni magumu. Na mimi nataka niwaambie mambo ni magumu kwa nini? Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Uhuru, mambo ni magumu kwenu kwa sababu mumeharibu bei ya unga. Mambo ni magumu kwenu kwa sababu mumeharibu bei ya sukari. Mambo yamekuwa magumu kwenu kwa sababu mumeharibu bei ya mafuta ya kupika. Bwana Raila, bwana watu wa ODM, kama mnaona mambo ni magumu ni kwa sababu nyinyi mumeshikana na Uhuru na mkaharibu gharama ya maisha. Hata bodaboda petroli ni ghali, gesi ya kupiga ni kali. Sasa sabuni ndio hiyo, watu wanaumia kuoga na kuosha nguo. Nyinyi mumefika pahali mnasema kwamba hawa wananchi ambao wanaumia ni kwa nini wanavaa mitumba, ati mitumba ni biashara ya wale ambao wamekufa. Nyinyi hamjui ndio mumeharibu Kenya hii, ndio kwa sababu sasa mnataka kusema msusie uchaguzi. Wacheni tuwaone tarehe 9 mwezi wa 8, tuwanyoroshe asubuhi muende nyumbani.